Oh yeah. Here we go. Ni asubuhi tulivu ndani ya London, Uingereza. Jua linachomoza, lakini sio kila kona ina nuru, wala sio kila pumzi ni ya uhuru. Katika jiji la makelele na harakati kibao, kuna majengo yaliyosimama kimya, yakibeba siri nzito, yaking'ang'ania maisha ya zamani ya kutisha, yakingojea tu mtu wa kuziamsha roho zilizofichwa, roho za giza zilizokuwa zikidunda kimya kimya kwenye vilindi vya ukimya. Iris binti anajitahidi kutafuta njia yake ya maisha, akipambana na vivuli vya kutokujielewa na ukosefu wa mwelekeo. Anapokea habari isiyotarajiwa kama radi inayopiga bila mawingu. Babake mzee Owen ameaga dunia. Hii pekee haikuwa habari rahisi kummeza. Owen alikuwa kivuli tu katika maisha yake. Sura iliyofifia ilionekana mara chache, akiacha nyuma maswali mengi kuliko majibu. Kinachofuata ndicho ambacho kilibadilisha kabisa upepo wa maisha yake, kikizika amani ambayo ilikuwa imeijenga kwa shida. Anasafiri hadi Berlin, Ujerumani, jiji la historia nzito na siri nyingi, kukamilisha taratibu za urithi, huku akibeba moyo uliojaa mchanganyiko wa huzuni, udadisi na ukosefu wa uhakika. Siri ya chini ya ardhi, kiumbe mwenye gunia. Huko Berlin anagundua uhalisia mchungu wa kutisha kuhusu babake Owen. Hakuwa mtu wa kawaida, hakuwa tu mtu wa kumiliki baa iliyochakaa na isiyokuwa na mvuto katikati ya jiji, mahali ambapo palionekana kusahaulika na ulimwengu, palipotapakaa harufu ya bia mbichi na uvundo wa ndoto zilizokufa. Lakini pia Owen alikuwa mlezi wa siri nzito iliyofichwa kwenye chumba cha chini ya ardhi, siri ambayo ingetikisa misingi ya kuwepo kwake. Ni hapo ndipo siri inafunuka kama kivuli kizito kutoka gizani. Chini kabisa kwenye baa yake kulikuwa kuna chumba ambacho kimefungwa na kufuli zito ambalo lina kutu, zikilinda si mali bali ni kitu cha kutisha. Na ndani yake kulikuwa kuna kiumbe cha ajabu, asiyekuwa na macho, mwenye mwili uliogubikwa na gunia la ngozi lisilokuwa na umbile halisi, na mikono mirefu kama matawi ya mti mkongwe yakinyoosha kuelekea gizani. Jina lake ni Bughead, jina ambalo limebeba uzito wa kutisha, likitamkwa kwa kunong'ona, likibeba hofu ya vizazi. Bughead sio tu kiumbe, bali ni mlango ambao unaunganisha ulimwengu wa watu ambao wamekufa na ulimwengu wa watu ambao bado wapo hai. Ni daraja lisiloeleweka kati ya maisha na kifo, kati ya ulimwengu huu na ule wa roho zilizotoweka. Ana uwezo wa kuwasiliana na roho za watu walioaga dunia, lakini si kwa upendo au amani, ni kwa masharti makali yasiyotakiwa kuvunjwa hata kidogo. Roho inahitaji kuunganishwa na gunia hilo la Bughead kwa muda mfupi tu, yani sekunde mbili. Katika sekunde hizo fupi, kama pumzi ya uhai inavyotoweka, mtu anaweza kumuuliza swali moja tu roho ya mfu. Lakini ukitaka zaidi, ukijaribu kuvuka mipaka ya sheria hii ya asili, roho hiyo inajichanganya na Bughead ikimuongezea nguvu na kuwa hatari zaidi, kiumbe mwenye ghadhabu na uchu usiotosheka. Na sheria iliyo muhimu zaidi iliyoandikwa kwa damu na hofu ni hii hapa: usiruhusu kamwe roho ibaki na Bughead kwa zaidi ya sekunde mbili. Usije ukaruhusu roho hiyo itakuwa sehemu ya Bughead. Ni kwa sababu itampa nguvu na kumfanya kuwa hatari isiyoweza kudhibitika. Na Bughead anapata nguvu zisizo za kawaida na kumeza nuru ya walio hai. Iris anachanganyikiwa na kuanza kuhoji uhalisia wake. Je, hii ndio ilikuwa siri ya Owen? Je, babake alikuwa akilinda ulimwengu kutokana na kiumbe huyu, au alikuwa akitumia nguvu zake kwa njia iliyo ovu? Anajiuliza maswali kuhusu baba yake na maisha yake ya siri, maswali ambayo yalianza kumchoma kama miiba mikali ndani ya nafsi yake. Lakini kama ilivyo kawaida, uchu wa fedha na udadisi huzaa majanga, na tamaa ya haraka huweza kuzika akili na busara. Baada ya kugundua uwezo huu wa kutisha, badala ya kukimbia au kutafuta msaada, Iris na rafiki yake Kate wanaamua kuanza biashara haramu. Wanaona kama ni fursa ya kipekee, njia ya kujikwamua kutoka kwenye maisha ya kawaida na kuingia kwenye ulimwengu wa anasa. Wanawaahidi watu wenye huzuni na waliopoteza wapendwa wao fursa ya kuzungumza na roho zao kwa sekunde chache tu, wakiuza matumaini bandia kwa bei ghali. Wanaanza kutoa huduma hii kwa siri, wakiwatoza watu fedha nyingi, wakitumia maumivu ya wengine kujinufaisha. Wateja wanaanza kujazana, kila mmoja na machungu yake na kila mmoja na maswali yake, wakitafuta kufungwa kwa majeraha ya moyo yaliyokuwa yakifungua milango ya giza. Mmoja anataka kuongea na mke wake aliyelala usingizi wa milele, mwingine na mwanaye aliyetoweka ghafla. Iris anajikuta amenaswa katika mtego wa biashara hii ya giza. Anajikuta akizama kwenye shimo la maadili ambayo lilikuwa likizama kwa kasi. Zile pale roho ambazo zilikuwa zikipita kupitia Bughead zikaanza kumwandama, zikimnyang'anya amani ya ndani. Hata hivyo, kila zigo kubwa lina mwisho wake, na mwisho wake unakuja kwa mshindo mkubwa kama dharuba isiyotarajiwa. Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Nelly, akafika na nia tofauti kabisa na wengine. Yesu kwamba amekuja hapa eti kuzungumza na roho ya mpendwa wake kwa salamu tu au kufunga milango ya huzuni. Anataka kulipiza kisasi. Anaamini roho ya mkewe aliyekufa kifo cha kutisha cha moto inaweza kumwambia ni nani hasa ambaye alihusika na kifo chake na ni nani alikuwa nyuma ya huo ukatili. Wakati Nelly akijaribu kuunganishwa na roho ya mkewe kupitia Bughead, kitu ambacho kinafanya mioyo kuungana kinatokea.
Ni kitu ambacho kinavunja sheria zote za ulimwengu wa roho na walio hai. Roho ya mkewe haitaki kutoka kwenye gunia, inataka kukaa, ikishikilia kwa nguvu isiyoonekana, ikivuka mipaka. Naili anasukumwa na hamu ya kupata majibu, akisukumwa na ghadhabu na huzuni. Naili anashindwa kudhibiti hali hiyo, akishuhudia maangamizi yakitokea mbele ya macho yake. Roho inabaki inamuongezea Bughead nguvu, ikimgeuza kuwa kiumbe hatari zaidi. Na sasa Bughead anaanza kuonyesha uwezo wake hatari wa kutisha, akichomoza kutoka kwenye ulimwengu wa utii na kuingia kwenye ulimwengu wa uasi, hofu na maangamizi na kutoroka kutoka kuzimu. Bughead anaanza kutembea, kuwasaka na kuangamiza wale wote ambao walijaribu kutoka kwenye mtego wake. Anakuwa kiumbe fulani hivi ambaye ana nguvu isiyokuwa na kifani, akitumia zile pale roho ambazo amezimeza kuwatesa walio hai. Anawabadilisha watu kuwa vibwengo na kisha anawatawala akili yao na kisha kuwatumikisha kufanya vitu ambavyo vinatisha, wakibadilika kuwa vibaraka wake, wakifanya matakwa yake ya giza. Iris na Kate wanajikuta wakikimbia wawe wao. Kila kona, kila kivuli kinawapa wasiwasi, kikibeba hofu ya kutisha. Wanaanza kutambua kwamba biashara yao haramu imewaingiza kwenye shimo la kuzimu, ambapo hakuna njia ya kurudi nyuma. Wanatekwa nyara, wengine wanauawa kikatili, wakigeuka kuwa sadaka kwa kiumbe huyo mwenye uchu ya roho. Ukweli unauma kama sumu. Bughead si tu mlango, bali ni mwindaji wa roho, ni mla roho asiye na huruma. Mwishowe Alice anagundua siri ya kweli kuhusiana na Bughead, siri ambayo ilibadilisha mtazamo wake wote kuhusiana na Owen. Baba yake Owen hakuweza kumdhibiti Bughead. Badala yake alikuwa akijaribu kumlinda Bughead kutokana naye mwenyewe, lakini pia kutokana na ulimwengu, akibeba mzigo mzito wa kiumbe huyo peke yake. Owen alikuwa akimfunga Bughead akijua hatari yake, akitumia maisha yake yote kulinda siri hiyo na kuzuia maangamizi. Kama vile baba yake, Iris akaamua kuchukua hatua. Ni yeye na Bughead tu, ni pambano la mwisho kati ya nuru na giza, uhai na kifo. Anatumia akili na ujasiri wake kuweza kumwangamiza kiumbe huyo hatari, akichota nguvu kutoka kwenye kina kirefu cha nafsi yake. Anagundua kwamba njia pekee ya kumwangamiza Bughead ni kumteketeza kwenye moto. Anamchukua Bughead na kwenda naye kwenye oveni ya kale ambayo ilikuwa ikitumika kwenye kazi ya chuma. Oveni ilikuwa ikishuhudia moto mwingi, na kwa mateso makubwa anachoma gunia hilo ambalo lilikuwa na roho nyingi, likiwa chanzo cha giza lote. Moto unawaka na mayowe ya Bughead yanajaza hewa, mayowe ambayo yalikuwa yakivuruga amani ya jiji, yakibeba maumivu ya roho zilizokuwa zikiteketea. Anayeyuka na roho zote ambazo alikuwa amezimeza zinachomoka, zikirudi kwenye usingizi wa milele, zikiwa huru kutoka kwenye utumwa wa giza. Iris anabaki peke yake akiwa amechoka, amejeruhiwa, lakini ameponywa. Anapata amani baada ya kutatua siri hiyo ya giza, siri ambayo ilikuwa ikimwandama na kumwathiri maisha yake yote. Anagundua kwamba babake alimwachia urithi wa hatari, lakini pia alimwachia fursa ya kuwa shujaa hata kama hakutambua. Ni fursa ya kukabiliana na giza na kushinda. Ujumbe wa filamu hii ni kwamba filamu ya Bughead si tu filamu ya kutisha, ni somo zito kuhusu uchu wa fedha na athari za kucheza na nguvu zisizoeleweka. Iris na Kate wanajikuta wakiporomoka katika giza kutokana na tamaa za kutaka utajiri wa haraka bila kujali matokeo ya kiroho na kimaadili. Inaonyesha jinsi gani kukata tamaa kunaweza kuwafanya watu wafanye maamuzi mabaya, wakitafuta faraja kwenye maeneo ambayo sio sahihi, wakijisalimisha kwenye matumaini bandia ambayo baadaye yanakuja kuwapeleka kwenye maangamizi. Lakini pia inasisitiza umuhimu wa kuheshimu mipaka ya ulimwengu usioonekana na jinsi ya kuudhibiti, ama kuutumia kwa maslahi binafsi kunaweza kuleta maangamizi makubwa. Bughead anawakilisha giza lililofichwa ndani ya binadamu, tamaa ya kujua yasiyo na kikomo, ya kujua yasiyojulikana na kudhibiti yasiyodhibitiwa. Hatimaye inatoa fundisho kwamba kufichua siri za giza na kuzikabili ndio njia pekee ya kupata amani na uhuru, njia pekee ya kuponya majeraha ya roho na kurudisha nuru kwenye maisha. Ni kioo kinachoakisi jinsi binadamu anapokabiliwa na fursa ya faida na giza. Anaweza kupotea, lakini pia kwa ujasiri na kujitolea anaweza kupata wokovu wake na wengine. Na huu ndio mwisho kabisa wa dubwana letu ili hapa ambalo linaitwa Bughead.